Kulikuwa kuna George Panali. George Panali alikuwa anahubiri, mimi niko karibu naye. Mtoto wa chifu kule Singida akawa anatukana kwenye mkutano. Mtoto wa chifu. Kijiji kimoja kuna mashirikina, michawi. Wanaita idodi ya ndolee. Mtoto wa chifu anatamba kwenye mkutano anatukana. Siku ya kwanza nikamwangalia nikajua huyu hamjui Yesu. Moyo unauma, nikasema acha tu aendelee tu. Siku ya pili kaendelea, ya tatu kaendelea. Siku ya Jumamosi nikasema, Mungu, kwa nini huyu anasumbua? Nikasema kwa jina la Yesu aliye hai, piga amen tayari. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Saa 2 usiku tulisikia vilio. Tayari. Tayari. Unatukana kwenye mkutano, yaani sawa sawa na wewe unachukua fimbo unaenda kuchokonyoa nyuki kwenye mzinga. Wewe unadhania nyuki ni inzi? Nyuki sio inzi. Nyuki ni hatari. Yesu sio mwanadamu. Yesu ni Mungu. Kwenye kazi zake usimchokoze, utapata tabu. Mungu akafanya amechukua hiyo. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai.